Haikuwa rahisi sana kwa Mr. Jonas kuweza kutokomeza changamoto yake ya kisukari. Mr. Jonas kutoka Njombe aliwahi kunitafuta siku moja akinieleza kuhusiana na changamoto yake ya kisukari. Licha ya kujaribu kufanya matibabu ya mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto yake ya kisukari, aliishia kupoteza pesa nyingi na tatizo lake kuendelea kujirudia mara kwa mara. Baada ya kuwa na maongezi yake kwa kina na kumsikiliza, nilitambua kwamba Mr. Jonas alikuwa akifanya kosa moja ambalo wagonjwa wengi wa kisukari wanalifanya na kupelekea changamoto ya kisukari kuendelea mara kwa mara. Kosa hili, wagonjwa wa kisukari wengi wakiwa wanafanya matibabu ya kisukari wanashindwa kuweza kufahamu ni vyakula gani waweze kutumia ambao vitakuwa ni rafiki kwao na kusaidia kuweza kupona kabisa changamoto yake ya kisukari. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Mr. Jonas alianza programu yake ambayo alitumia miezi miwili mfululizo na ilimsaidia kuweza kumaliza kabisa changamoto yake ya kisukari. Hapa chini, huu ni ushuhuda wa Mr. Jonas kutoka Njombe. Hata wewe pia unaweza ukamaliza kabisa changamoto yako ya kisukari endapo leo utafanya maamuzi ya kutumia programu yangu ambayo nimeiandaa kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari. Ni programu ambayo imegusa maisha ya watu wengi na hata wewe pia inaweza ikayagusa maisha yako. Follow account yangu, lakini pia share video hii kwa mtu mwingine ambaye unafahamu kwamba ana ugonjwa wa kisukari.